Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya Jumatano, juma la 10 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza latoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi ya 39 na Injili kutoka Mwinjili wa Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi ya 19. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi ya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni katika tafakari. Injili ya leo ambayo ni sehemu ya mahubiri ya mlimani katika Injili ya Mathayo. Yesu anazungumza na wanafunzi wake na kusisitiza umuhimu wa sheria na manabii. Anasema kwamba hakuja kutangua Torati au manabii bali kutimiliza. Hii inadhihirisha mwendelezo wa Yesu na mapokeo ya Kiyahudi na heshima yake kwa mafundisho ya Agano la Kale. Yesu anaendelea kusema hata sehemu ndogo ya sheria haitatoweka mpaka itimie. Hilo la kazia umuhimu wa kudumu wa amri za Mungu na uhitaji kwa wafuasi wake kuzishika kikamilifu amri hizo. Basi Yesu anaonya dhidi ya kuvunja hata amri ndogo kabisa, na anafundisha kwamba wale wanaofanya hivyo watakuwa wadogo zaidi katika ufalme wa mbinguni. Hapa tunaalikwa kutafakari kwa kina namna tunavyozichukulia amri hizo katika uzito unaotakiwa. Tuone umuhimu wa kuishi kwa kutii amri zake Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kuishi maisha yanayoakisi maadili ya ufalme wa Mungu. Maneno ya Yesu yanatukumbusha umuhimu wa uadilifu na haja ya kujitahidi kushika amri hizo na kupata utakatifu kwa nyanja zote za maisha yetu. Kwa upande mwingine, Injili ya leo inatutia moyo kuiendea sheria sio tu kama seti ya kanuni za kufuata, lakini kama dhihirisho la tabia ya Mungu na mwongozo wa kuishi kulingana na mapenzi yake. Tufahamu kwa kina sheria ya Mungu na kujitolea kuishi kwa uaminifu na kuzitii amri zake. Katika somo la kwanza tunashuhudia pambano kali na la kushangaza kati ya nabii Eliya na manabii wa Baali kwenye mlima Karmeli. Somo hili latufunza imani isiyoyumba ya Eliya katika Mungu mmoja wa kweli na changamoto yake ya ujasiri kwa manabii wa Baali ili kuthibitisha uwezo wa Mungu wao wa uongo. Eliya anaomba watu wa Israeli wafanye uchaguzi kati ya kumtumikia Mungu au kumtumikia Baali. Akazia umuhimu wa imani na utii kwa Mungu wa kweli. Manabii wa Baali, ijapokuwa mila na desturi zao za bidii, hawawezi kuitikia lolote kutoka kwa Mungu wao, wakionyesha ubatili wa imani yao na kutokuwa na nguvu kwa Mungu wao. Imani ya Eliya katika Mungu haiyumbishwi. Anapotayarisha madhabahu kwa utulivu, kuweka dhabihu juu yake na kumwita Mungu aonyeshe nguvu zake. Onyesho la kimiujiza la moto unaoteketeza dhabihu baada ya kumwagiwa maji hutumika kuwa ushuhuda wenye nguvu wa uhalisi na uwezo wa Mungu mmoja na wa kweli. Hapa hakika tunajifunza umuhimu wa imani Maombi na utii kwa Mungu na haja ya ujasiri. Kwa ujumla, somo hili la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi ya 39 ni kifungu cha maandiko matakatifu chenye nguvu na cha kutia moyo ambacho kinatupa changamoto ya kuchunguza imani yetu wenyewe, uaminifu na matendo katika nuru ya kweli na nguvu za Mungu. Inatutia moyo kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote, hata tunapokabili upinzani au mashaka, tukijua ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na anaweza kutenda miujiza katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli George Mayala kutoka Jimbo la Katoliki la Shinyanga, ninayesoma somo la teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.